Habari za wakati huu, ni kwa mara nyingine pia tukiendelea na masomo yetu na elimu yetu tunaitoa hapa YouTube kupitia ukurasa wangu. Leo mbele yetu, ndugu zangu, rafiki zangu wote kwa ujumla mnaofuatilia masomo yangu kupitia ukurasa wangu wa YouTube. Chaneli yangu hii ina masomo mengi na elimu nyingi nzuri. Basi leo sitapenda kuwa mzungumzaji na waletea masomo kamili. Somo naloliona mbele yetu, nimeleta mti mmoja unaitwa Rusabai. Rusabai ni mti mzuri na ni mti wenye masuala mengi mbalimbali. Leo nakupa faida yake na matumizi yake, namna gani unaweza kuutumia. Basi kama wewe ni mwanamke au mwanamke yoyote au mwanaume, basi upate mchumba, upate mpenzi, wanakuwa na kukimbia mara kwa mara, basi tafuta mti huu wa Rusabai, au ukihitaji huduma hii basi unaweza ukapewa. Basi utakachofanya utachukua, utakuja na ulezi au utakuja na asali au utakuja na ulezi au asali au utakuja na maziwa. Basi utapuliza hapo, utaomba au pesa yoyote ile utapuliza, utarusha hapo chini. Basi utachukua mti wako kwa manuizi, utachukua mzizi wake, utakata kidogo, utaenda utawanika, utakauka vizuri, utakata kidogo, utaweka kwenye nguo yako ya ndani yote, iwe chupi iwe nini, basi weka kwa manuizi yako. Basi kwa muda mdogo, hata mwezi hautapita, utakuwa umepata mchumba wa kukuoa kabisa bila masiala yoyote yale. Na pia inaweza kukuvutia wachumba wakaanza kuja wengi tofauti tofauti, basi ukachagua unayempenda mwenyewe kwa nguvu za huu mti, au ni maajabu yake, sio matani, ni kitu cha kweli kabisa. Pia unaweza ukautumia matawi yake haya kama mtu ana matatizo ya kimajini anamsumbua, basi kujivusha, basi anakimbiza majini na vitu vibaya. Pia mti huu unaweza ukautumia katika masuala ya biashara, kwa wale wana mama wanaouza dagaa, vyakula mbalimbali, mahotelini, wapi, basi unaweza ukatumia mti huu ukaweka katika biashara yako, sehemu yako ya kazi, basi ni mti mzuri wa kuvuta wateja katika kazi yako. Pia mti huu ni mzuri kwa yule ana tatizo anasikia mwili unawaka moto, anasikia vitu vinakimbia mwilini au vitu vinawaka, basi unachemsha matawi yake vizuri, unachemsha, unatumia kunywa, basi unaondoa vitu vibaya na uchawi wote katika mwili wa mwanadamu. Hiyo ndio faida ya mti wa Rusabai. Pia kama wewe ni mwanaume unataka posa au umempeleka posa au umetuma watu waende kupeleka posa ili waweze kusikilizwa haraka na kukubalika, basi wape kipande cha mti huu kwa manuizi waweke kwenye kanzu au kwenye suruali yoyote, basi aende atapokelewa vizuri bila shida yoyote, na mambo yote ya ndoa yatakuwa mazuri bila shida. Huyu ndio maajabu ya mti wa Rusabai kama unavyoona. Basi hiyo ndio faida yake na matumizi yake niliyowaletea. Basi kama utakuwa una tatizo lolote na kusumbua na kuhangaisha wewe kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, na matatizo au maradhi mbalimbali, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa ushauri mzuri au kwa faida yoyote ile. Nayoletea habari hizi Dr. Wenu Sharifu Sharifu. Unaweza kunipata katika namba yangu za simu au kaandika alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90. Hizo namba zangu za simu, pia ni namba zangu za WhatsApp. Pia unaweza ukanipata Imo au Instagram au Facebook, andika Dr. Sharifu Sharifu na ukapata masomo mengi na elimu nyingi kupitia ukurasa huu tunavyoletea habari nyingi. Basi Mwenyezi Mungu awabariki, endelea kusubscribe na kushare ili muweze kupata masomo ya kwanza. Gonga hapo chini kengele ili uweze kupata masomo ya kwanza yanayotoka. Wabillahi tawfiki wa mashara. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.